Asifiwe. Karibuni tena kwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali 12 mstari wa 20 hadi 21. Mstari wa 20 inasema hivi: hila imo mioyoni mwa wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. 21, mwenye haki hatapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Tuombe. Asante Mungu tena kwa hili neno, nitumie jinsi utakavyo Bwana, kujitukuza wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu naomba, amen. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba hila imo mioyoni mwa wafikirio uovu. Bwana asifiwe. Katika moyo there is deceit in the hearts of they that are seeking for evil. Deceit. Ndani ya mioyo yao mna hila, mna udanganyifu, kwa maana hao nia yao wanatafuta tu mabaya. Usiwe mtu ambaye unatafuta mabaya, maana ukitafuta mabaya kwa mwenzako utayapata. Lakini ukitaka kutazama tu mambo mazuri yaliyo ndani ya mtu pia utayaona. Lakini kuna watu wengi hata ufanye mazuri mangapi, hao watachambua hayo, waweke mazuri hayo kando, kwa sababu ndani mwao there is deceit, kuna udanganyifu, kuna hila, mpaka watatafuta hilo ovu ndani mwako, hata kama ni chembe ndogo tu, mpaka walipate, maana wanatafuta mabaya ndani ya mtu. Haleluya. Kwa hivyo ninakushauri mpendwa, usiwe mtu wa kutafuta mabaya ndani ya mtu. Ukiona mtu ana uzuri wake, jaribu kupalilia huo uzuri na muonye kwa upole, umshauri kwa upole, aachane na ile kiasi kidogo ambacho kiko ndani yake kile kibaya. Haleluya. Watu, bali neno la Mungu linasema, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hii ndio kitu kinashinda watu wengi, hata Kenya saa hii tuko kwenye njia panda. Upinzani wanatafuta uovu ndani kwa maisha ya hawa wenye wako kwa serikali. Wa serikali nao wanatafuta kitu kibaya ndani ya hawa wengine, lakini kuitana pamoja wakuje wafanye mashauriano, wajadili, waseme tufanye namna gani nchi yetu iende vizuri. Upinzani hawataki, serikali hawataki. Kila mmoja ako na hila ndani mwake, kwa sababu kila wakati wanafikiria tu mabaya. Wanafikiria juu ya mabaya ya serikali, wanafikiria juu ya ubaya ya upinzani. Tutaporomosha nchi, tutaharibu nchi, tutapomoa nchi, tutaharibu amani ambayo iko katika nchi hii. Wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Mnakosa hata usingizi kwa sababu mnatafuta tu kuangusha wengine. Serikali wanataka upinzani ikwishe. Upinzani inataka serikali ikwishe. Mbona msikae pamoja mshauriane kwa amani ndio mjazwe na furaha? Mbona mnakosa usingizi kwa kitu ambacho ni rahisi? Njoo itaneni. Upinzani ichague watu wake, muitane na muwe na nia nzuri. Pana kuwa na deceit ndani mwenu. Hila, maana hila tu ikiwa ndani mwako ni uovu tu ndio utatafuta, hakuna kitu kingine. Mawazo yako tu yatakuwa maovu. Utafikiria tu kumaliza huyu, utafikiria kuangusha huyu, utafikiria tu kudhalilisha yule. Hakuna kitu ambacho utaleta suluhu. Serikali ya Kenya, tafadhali, ninyi mna uwezo. Kiongozi wa nchi hii, rais wa nchi hii, naibu wa rais wa nchi hii, muko na nafasi nzuri ambao mnaweza sema sasa tunawachana na mambo mawazo ya uovu, sasa tunataka ushauri wa amani. Muite wenzenu wa upinzani, waachana na yale mambo ambayo watu wanafanya, lakini wangali na hila ndani. Muweze kuondoa hila ndani mwenu, kila upande kukose ondoa hila ndani mwenu. Mseme ni ushauriano wa amani, mtajazwa na furaha, nchi itakuwa vizuri. Tutapata suluhu ya matatizo ambayo tuko nayo. Msitupeleke vibaya tukaingia kwenye lindi la giza kwa sababu mmekataa kushauriana. Kama hamwezi kushauriana na sisi ambao mnatuongoza, mnataka tufanye nini? Maana tunaiga mifano yenu, Ndio unaona vijana wengi wakiitwa kwa maandamano wanaenda, kwa sababu sasa wanaiga kiongozi wao. Na nyinyi ambao hamtaki kushirikiana na upinzani, mulete ushauriano, kushauriana ili mkalete furaha kwenye nchi. Pia nyinyi kuna wale wafuasi wenu. So unaona hiyo hali ya mvutano, mvuta nivute, inaharibu nchi, inazamisha uchumi zaidi. Hakuna vile tunaweza, hata siku moja tu peke yake nchi ya Kenya ikisimama, hata jiji la Nairobi tu peke yake kusimama, uchumi unaharibika. Hakuna mahali tutakuwa tunarekebisha. Biblia inasema mwenye haki, huo mstari wa 21, mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Mwenye haki. Si nyinyi ambao mko katika uongozi na wenye mko upinzani mnasema mnamjua Mungu wa kweli. Mnasema mnamcha Mungu wa kweli. Mnajua, mnasema mko na nafasi katika ufalme wa Mungu. Kama mna nafasi kwenye ufalme wa Mungu na mnajua Mungu wa kweli, kwa nini msiitishe kushauriana? Mkae kikao ambacho kila mmoja ataacha uovu wake, ataacha mafikiri yako mabaya, ili kusudi mkaweze kutafuta mazuri ya nchi hii na ya watu wa nchi hii. Bwana asifiwe. Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote. Hii msiba tunaona ni kwa sababu watu waovu wa upande mbili wanazozana, watu ambao hawana nia nzuri. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kupendezwa na mambo kama hayo. Mungu anachukizwa na mambo kama hayo. Anataka tukae kwa amani, tupendane sisi kwa sisi, maana sisi wote ni watoto wake. Hakuna ambaye si mtoto wake. Ukikataa haki ya Mungu, then utapata msiba. Neno la Mungu linasema bali wasio haki watajazwa mabaya. Haleluya. Mwenye haki hatapatwa na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Mnataka nchi hii ijazwe mabaya kwa sababu ya viongozi kutokuwa wenye haki mbele za Mungu, wanaoongozwa kutokuwa na haki mbele za Mungu. Tukatubu, imefika wakati turudie kwa Mungu, ili Mungu akaweze kunyorosha hii nchi, huu uchumi wa nchi hii. Tukipata Mungu wa kweli na tukafuata maagizo yake ya kupendana, kukaa kwa nia moja na kwa amani, kila mmoja pasipo kujali chama, rangi, kabila au unatoka eneo gani, nchi hii itakuwa nzuri. Turudishe Kenya kwenye msingi wake wa kwanza, ili Mungu akafurahishwe na sisi, akatuondolee mabaya, akatuondolee misiba, akatuondolee maovu, nchi iwe nzuri. Tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya taifa hili. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme. Asante kwa watu wa Kenya. Asante kwa wahamiaji wa hapa na wenyeji wa hapa. Mungu, ninaombea hata ulimwengu wote kwa ujumla. Naomba kwamba mataifa yote ya ulimwengu yakawe na amani, ikawe na utulivu. Ondoa mabaya, ondoa misiba, ondoa majivuno ndani ya watu, ondoa kiburi, ondoa uovu ambao umeingia kwenye mawazo yao. Ulimwenguni kwa ujumla kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo havifai. Bwana, tengeneza watu wako, warejeshe tena kwako, ili kwamba wakastahili kwenye ufalme wako, na nchi zao, jamii zao, maisha yao, mipango yao yote ikawe mizuri kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba, amen.